Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, mashallah leo tukiwa katika mkoa huu wa Shinyanga, walilahi alhamdu, tukiwa tumebahatika hapa kukutana na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habib, mwanazuoni huyu mwanaharakati mkubwa katika nchi ya Tanzania, mashallah. Tunaye ndugu yangu hapa ambaye kwa kweli leo tutapata faida nyingi kutokana na ujio wake katika mji huu wa Shinyanga. Walilahi alhamdu, Babu Salam Online TV imetinga Shinyanga. Tunaye Sheikh Othman Khamisi, ni moja katika viongozi wa Masjidi Mtoro pale Dar es Salaam, mashallah. Sheikh Othman, karibu sana Shinyanga, walilahi alhamdu. Tumefurahika sisi Babu Salam kukutana na wewe katika mawanja haya ya kheri, na hasa hususan ambako kesho kutakuwa na tukio kubwa sana, kongamano la wanazuoni ambao limekusanya wanazuoni takriban 10 na kitu wakiweo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na mmoja katika ambao tumeona orodha yake ni Fadhilatu Sheikh Al-Habib Said Jafar bin Said Muhammad bin Sharif Said Blaid kutoka katika nchi ya Kenya, Swahibul Maqam. Leo wapenzi watazamaji wanataka kutambua kidogo ujio wako katika sehemu hii ya mkoa wa Shinyanga na lipi la kuambia ili waendelee kufaidika na ujio wako katika mkoa huu wa Shinyanga.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda alghani amma siwa almuftaqir ilayhi kullu ma ada wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina Muhammadin alladhi akramahu rabbuhu wastafahu bismi Ahmada alladhi atana binuril huda wa anqadhana min arrada wa ja'ala yuslihu ahwalana ila akhiril mada wa ala alihi wa ashabihi alladhina hazu alfadaila abadan sarmada wa ba'd. Kwanza ni kukuamkieni kwa hakika, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kubwa kufika hapa kwenye mkoa huu kwa ajili ya jambo jema na kubwa. Kila mahala mwanadamu na Muislamu hasa ukipata nafasi ya kuunganishwa na wengine kufika kwenye mambo ya kheri, hii ni bahati kubwa, kwa sababu safari hii iliyotuleta hapa tunayo yakini kama ni safari ya kuja pata thawabu. Sisi tumekuja Shinyanga kuja kufuata thawabu, kuja kufuata baraka, kuja kujipendekeza kwa Mola wetu na kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Hapa Shinyanga kuna jambo kwa hakika linafanyika kila mwaka, na amidi wa jambo hilo ni ndugu yetu, mpenzi wetu, baraka yetu Sheikh Abubakar Uthman. Mwenyezi Mungu atawilishe kubakia kwake, amkunjulie kheri kila upande zilioko. Mwenyezi Mungu awatie baraka kwenye riziki zake. Huyu ameamua kukaa katikati kama daraja la kuwaunganisha watu wema. Amekuwa katikati kama daraja la kuwaunganisha watu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye huu mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo kama tulivyokushaambiwa na Mtume mwenyewe, Allahu fi hajati al-abdi ma kana al-abdu fi hajati akhihi. Mola anakuwa katika jukumu la kukidhi haja za mja wake, muda wa kuwa na huyo mja wake anashughulika kutatua haja za viumbe wenzake. Si tuna haja na Bwana Mtume Muhammad. Moja ya mambo yanayotusababisha sisi kufika kwenye haja yetu kwa Bwana Mtume ni kukusanyika kwa ajili yake. Sheikh Abubakar ameamua kusimama kutimiza haja hiyo kwenye hapa mkoa wa Shinyanga. Najua Shinyanga ni mkoa mkubwa wa zamani, na mimi nakumbuka nimewahi kuishi mkoa huu mwaka mzima. Huu ulikuwa ni mwaka 1979 ilipomalizika vita vya Kagera vya Uganda kule na Tanzania. Wakati ule tukiishi Kenya, baba yangu mimi alihama Tanzania tukaishi Kenya. Sasa baada ya kuisha vita vya Amini tulirudi Tanzania na tulifikia hapa Shinyanga. Mahala kunaitwa Maganzo. Tuliishi Maganzo na baadaye kidogo Kola Ndoto, na hapa kuna baadhi ya jamaa wanaonasibiana na babangu, ndio tukarudi huko kwetu tulikozaliwa. Hapa kuna maulidi mengi sana yanafanywa. Kama ulivyosikia taarifa hapa leo usiku kuna maulidi mengine. Ihtimam na hirs ya kumtangaza Bwana Mtume Muhammad hapa Shinyanga haiko nyuma, iko mstari wa mbele, na Mungu awabarikie wote wanaosimamisha mambo kama haya. Lakini Sheikh Abubakar amesimama kaannahu waqifun ala ra'sihim, yeye amekuwa kama kiongozi wa jambo hili mkoa huu.
Kwa sababu si tunabahatika kuhudhuria maulidi mengi. Kwa hakika maulidi mengi nchi hii hayafanani kabisa na maulidi yanofanywa hapa na Sheikh Abubakar Othmani. Kuna maulidi mengine yako yanafanyika kule Hedaru, Kilimanjaro, ya rafiki yangu Sheikh Yusuf Kidago. Ni maulidi yenye thamara, maulidi yenye natija. Yani maulidi yanafanyika halafu mnakuwa mmepata faida na matunda yalozalikana na maulidi kama ile. Maulidi kama hizi ni zile maulidi ambazo ukienda, kama alivyosema shekhe hapa, ni kama unakwenda darasani. Sio tu mujarradi ya kwenda maulidini, bali ni sawa na unakwenda darasani. Wallahi utasoma, utanufaika, utafaidika. Ndio maulidi kama haya, na ndio yalotuleta katika mji huu. Sisi tumekuja kufata kheri kama hiyo. Lakini nasaha yangu ambayo kwamba ningewapa wenzangu Waislamu wenzangu ni mambo mawili. La kwanza, ni lazima mtu apande mimea ambayo watakula watu watakaokuja baada yake, kama ambavyo na yeye leo anakula mimea iliyopandwa na watu waliopita kabla yake. Mfalme mmoja kule Syria amepita mahala, amemkuta mwanachuoni mmoja mtu mzima sana, kad taqawwasa dhaharuhu wa jaffa alud, mgongo ushajipinda maskini, unafahamu, hajiwezi, ni mtu mzima, lakini anaotesha mche wa mnazi ardhini, anapanda mnazi. Yule mfalme kapita akasimamisha msafara wake kwa kuona ajabu, na akamwambia shekhe, wewe umepita kiwango kwenye matumaini, matumaini yako ni makubwa sana, umri wako ni huu, araka qariba khatwin ila alqabri, nikikuangalia umebakisha hatua chache kufika kaburini. Leo unapanda mnazi, unatarajia mnazi utaula kweli? Akamwambia la, ana aghrisu shajaratan narjil la liakulaha ana laqad akaltu narjili mimman gharasaha min qabli wa ha ana alyawma aghrisu hadhihi narjil liyakula man ba'di kama ana kad akaltu algharsa allati gharasaha man qabli. Mimi napanda chini leo mnazi, lengo langu waje kula hizi nazi watakaokuja baada yangu, kama ambavyo na mimi hadi leo nakula nazi zilizopandwa na wale waliopita kabla yangu. Tuwe na tabia ya kuanzisha mambo ya kheri, mambo mema, ili wafaidike nayo wajao, kama ambavyo leo sisi nasi tunafaidika na mambo yaliyoandaliwa na watu waliopita. Tuko msikitini sasa hivi hapa. Huu msikiti kuna watu wameuanzisha, kuna watu wameuasisi, kuna mtu pengine alitoa kiwanja hiki, sio? Na pengine hayuko hai kama. Tunafaidika leo sisi kwa mambo yamefanywa na watu wema huko nyuma. Sisi tumeshuhudia malezi ya wazee wetu, wametulea vizuri, na sisi leo tulee vizuri watoto wetu ili waje wafaidike watakaokuja baada yetu, kama ambavyo leo watu wanafaidika na adabu zetu kwa mafunzo tulioyapata kwa waliopita kabla yetu. Hili ndio jambo la kwanza, na upa nasaha umma, kila mmoja awe na kitu anakianzisha kitakachozaa faida kwa watu wajao. Asianzishe mtu mambo kwa sababu afaidike yeye leo tu peke yake, iwe ni kwa faida za vizazi vijavyo. Hii nasaha yangu ya kwanza. Ya pili na ndio ya mwisho kwa hakika, kaila atilu alwaqt, sisi tumng'ang'anie Mtume Muhammad, tumng'ang'anie sana, kwa sababu ndio peke yake ukombozi na salama ilipobakia. Namjua sahaba mmoja alimwambia Mtume, ya Rasulullahi, kaifa araka fil janna wa anta fi darajati alula, mimi sitokaa peponi na wewe, wewe daraja zako ni za juu na mimi nitakuwa daraja za chini nikibahatika kuingia. Sasa mimi ladha yangu ni kukuona, raha yangu nikae na wewe mimi. Sasa mimi nitapata wapi? Na wewe umekaa daraja za juu kule juu, nitakuonaje? Taban ni kama mambo ya kidunia leo, unafahamu? Anapokaa mkuu wa mkoa wa Shinyanga tofauti na anapokaa mtu anaokaa Kola Ndoto, au sio? Sasa na pengine kumuona mkuu wa mkoa nadra kabisa, umuoni mara kwa mara hadi kwenye minasabati. Peponi sasa nitakuonaje bwana Mtume na wewe uko daraja za juu? Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajajibu jawabu la swali hili, kana aminul wahyi yurafrifu bi ajnihati rahma yanzilu ala alhabibi biqawlihi ta'ala man yuti Allah wa rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina washuhada wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Majibu haya hayakutolewa na Mtume, Maana pepo sio mali ya mtume, pepo ni mali ya Mwenyezi Mungu. Na huyo anauliza mambo ya kukaa karibu na mtume peponi. Pepo sio mali ya bwana mtume, mtume ni watakaoingia. Imebidi jibu litolewe na yule anayemiliki pepo. Anamwambia usijali, yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake ta'atan haqiqiyatan, huyo ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, ma'a huna ma'ia, atakwenda kaa pamoja na wale ambao Mungu amewaneemesha. Hao ni kina nani? Mitume, mashahidi, siddiqina, wale waliowaamini vizuri mitume na watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, na hao ndio jambo bora la kuwa rafiki. Marafiki bora ni hao. Mtume akaongeza akasema, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atakuwa pamoja na yule ampendaye siku ya Kiyama. Tukimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukamsikiliza, tukamtii, tukamkaribia, tusimkimbie, kwanza yatanyooka mambo ya dunia yetu, wabitali tunakwenda kaa naye kesho siku ya Kiyama. Mtume asikimbiwe, mtume akimbiliwe. Akimbiliwe mtume, sio kukimbiwa. Kumkimbilia vipi? Ni kuonyesha hisia wa maanawia kuwa tunampenda, kuwa tunamtaka. Tunamtaka vipi mtume? Tunamkimbiliaje? Ni kuhakikisha alokuwa mtume hayataki kayakataza, tunayawacha. Yale mambo aliyoamrisha mtume na kuyafanya, tunayafanya. Mwenyewe kafurahi, amesema man ahya sunnati fakad ahyani, wa fi riwayati sahihati almarwiya man ahya sunnati fakad ahabbani, atakayehuisha mwendo wangu huyo ndo kanipenda huyo, atakayehuisha sunna yangu huyo amenipa mimi uhai. Kuhuisha sunna ya mtume ni kumhuisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Mawili, kwanza tutengeneze kheri za sasa ili watoto wetu waje kufaidika kama ambavyo sisi leo tunafaidika kwa kheri zilizofanywa na waliotutangulia. Wa fi'lan tumkimbilie bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, baraka itapatikana, kheri zitarudi, neema zitaenea na kila jambo litakuwa vizuri biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV, haya ndio mambo ambayo yanaendelea hapa katika mkoa wa Shinyanga, walilahi alhamdu. Tukimsikiliza Fadhilatu Sheikh Al-Habibi hapa ameeleza mambo muhimu sana. Ndugu yangu ambaye unafuatilia chaneli yetu, haya yafanyie kazi, utapata saada fi dunia wal akhirah. Tumesikiliza hapa, jambo la mwanzo unatakiwa uache mmea wenye faida. Maana yake kwamba tenda wema ungoje malipo wakati mwingine. Usitende wema ukaangoja malipo wakati ule ule, kama tumesikiliza hapa. Na jambo lingine ambalo ametusisitiza Al-Habibi Sheikh Othman Khamisi, ni mwamba huyu katika miamba ambayo kwa kweli inasafisha mioyo, kama tulivyosikia hapa, mashallah. Tumkimbilieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutapata rehma. Ukimswalia Mtume kama alivyosema Al-Habib, mambo mengi yatafunguka. Kwa nini unakuwa mbali? Al-Habibi, nimalizie kwa maneno machache.
Naam.
Kuna wako ambao wao katika kutenda wema wanahitaji malipo hapa hapa, yani toa nipate. Kwenye kheri mara nyingi watu wanakimbia, wakaona kwamba ikiwa kama kuna jambo la kheri linaendelea, nikijenga msikiti na umri wangu nilionao, nani ataniona mimi nimejenga msikiti? Ikiwa tayari mimi umri wangu pengine kama ulivyosema hapa, ulichokisa hichi cha mtu ambaye kwamba amebakiza miaka miwili anakufa, na mtu huyu ana uwezo kujenga msikiti mwanzo mpaka mwisho, lakini akijifikiria kwamba nani atauswalia msikiti, ikiwa mimi mwenyewe mwenye kuujenga msikiti sitouswalia, napata nini hapa? Lipi la kuambia? Kuna watu wa staili hii.
Huyo amekosea.
Naam.
Huyo mwenye fikra hiyo, Mwenyezi Mungu amuongoze, amekosea fikra yake. Wakati anasema najenga huu msikiti, najenga hii madrasa, pengine nachimba hichi kisima, alafu mimi mwenyewe sitowahi kufaidika na huu msikiti, sitowahi kufaidika. Anatakiwa ajiulize, hivi sasa yeye anaswali haswali? Na kama anaswali, anaswali kwenye msikiti kajenga nani? Kama ambavyo yeye anaswali kwenye msikiti ambao wamejenga wengine, ni muda wake naye ajenge msikiti watakaosali watu wengine, achimbe kisima ambacho watakunywa maji watu wajao, kama ambavyo na yeye leo anakunywa maji kwenye visima wamechimba watu wengine. Lakini ule mpango wa kwamba itakuwa nani atanijua, nani ataniona, fikra hii ni fikra mbaya, inaitwa shirku asghar, kwa jina la kisheria inaitwa riya. Aya ya mwisho sura ya 18 Suratul Kahf, sababu nuzuli yake, Sahaba mmoja amesema, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inni usalli lillah, inni usalli lillahi wa uridu an yaqula an-nasu innani usalli, fama hukmu salati hadhihi ya Rasulullah. Bwana Mtume, mimi nasali, naswali lillahi ibtighaa mardhati llahi, nasali nimridhishe Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini sikuishia hapo. Nataka nisali kwa ajili ya Mungu, lakini nataka na watu na wao wanione na mimi nasali. Sio tu Mungu aridhike, na watu wajue sasa mimi ni mtu mzuri, nimetoka kwenye mabaya, naswali. Swala yangu hii Mtume ina hukumu gani? Ma hukumu salati hadhihi? Swali hili pia hafai kujibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mambo ya nawaya na dhamair, alkhalqu yaktafi bidhawahiri wallahu yatawalla sarair. Anayejua moyoni kwa mtu kuna lengo gani, nia gani, dhamira gani, ni Mungu na huyo mwenye moyo wake, wala mwingine hajui. La yattaliu ala ma fi qalbi linsan nabiyu mursalu wala malakun muqarrabu. Hata malaika hajui moyoni kwako kuna kitu gani, anajua Mungu nawe mwenyewe tu. Wewe unajijua taban. Allah akasema bali linsanu ala nafsihi basira, wewe unajijua na Mola anakujua. Sasa yule bwana akasema, hukumu yangu hii, swala yangu ninoswali aridhike Mungu, lakini na watu wanione na swali, hii swala yangu ina hukumu gani? Jibu limetoka mbinguni. Mtume ameambiwa sallallahu alaihi wasallam, qul man kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik fi ibadati rabbih ahada. Anayetaka, anataraji kukutana na Mola wake kwa usalama, falyamal amalan saliha, afanye tendo linaitwa saliha. Kuna salih na kuna hasana. Mu'dhamu ahli alqur'ani hazisemi i'mal hasana, nasema saliha. Alladhina amanu wa amilu saliha, man amila salihan falinafsihi. Saliha, jambo linaweza kuwa jema na lisiwe saliha. Sio kila jambo jema ni saliha. Nafahamu baina alhasanati wasalaha umumun wa khusus. Kila salih ni jema, lakini sio kila hasana ni salih. Fa ala sabili almithali, mtu ana fedha maskini, Mungu kamruzuku, akaamua kwenda kuchimba kisima akitoe sadaka, halafu akaenda kuchimba kwenye msikiti ambao wana maji ya kutosha mpaka mengine wanauza wanagawa. Akija kuchimba kisima hapa, amefanya jema, lakini sio salih, si jambo salih. Ili liwe salih, alitakiwa sadaka hii aipeleke kule inakohitajika, pale itakuwa salih. Tofahamu haya. Kusoma Qur'ani ni jambo jema, ni hasana, wakati yakunu saliha. Unaonaje usiku wa manane akiamka mtu nyumbani, al-akhi al-fadhil, nyumbani kwako, halafu we ni mtu wa swati, mtu wa makamati, mtu wa tajwid, ukatafuta maiki kama hii na ukawasha speaker kabisa, halafu ukaanza kupiga tajwidi usiku wa manane, watoto wako wamelala, mkeo ukalala, kila mtu. Kusoma Qur'ani si dhambi, ni kitu hasana, laisa bisayia, lakini kwa sura hii sio salih, laisa bisalih. Sasa hapa sio salih. Allah anataka yafanye mambo salih, yani ni mambo yafaayo kwa wakati ufaao kwa watu wafaao, ndio salih. Salih ni kufanya jambo linalotakiwa mahala panapotakiwa na kuwafanyia wanaotakiwa kufanyiwa. Sasa mimi nimeswali swala yangu hii vipi ya Rasulullah? Aya imetoka mbinguni, Mungu anamwambia mtume, mwambie ana basharun mithlukum yuha ilayya, mimi ni binadamu mwenzenu, isipokuwa mimi napata wahai. Faman kana yarju liqaa rabbi, mtu yoyote anotaka kukutana na Mola wake kwa usalama, falyamal amalan saliha, afanye tendo jema, matendo mazuri afanye. Wala yushrik fi ibadati rabbihi ahada, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, asichanganye kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu na kitu kingine, asimchanganye mwingine. Anayefanya kheri leo aseme nafanya kheri kwa ajili ya Mungu tu, Wakiona watu wache waone na wataona, lakini lisiwe lengo lake. Wakisikia watu wache wasikie, lisiwe lengo lake. Wakisifu watu wacha wasife, isiwe ndio dhumuni lake. Nafanya hapa nisifiwe, nafanya hapa nionwe, nafanya hapa nisikiwe. La, ataharibu amali yake na itarejeshwa kwake mwenyewe.
Mambo yanakwenda vizuri kweli kweli, na hapa tunasema tuko Shinyanga mashallah. Tutaendelea kupata mengi ambayo tutakayefaidika katika mkoa huu na hasa ambako kwamba kesho tutakuwa na tukio kubwa la wanazuoni mashallah. Usiache kufuatilia katika mtandao wetu. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadhi Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.